Habari gani familia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady. Watu wanasema Zari amebadilika sura.
Kwamba watu wanasema anafanana Michael Jackson. Watu wana mambo.
Hilo ni lako hilo.
Watu bana.
Watu wa nani hao?
Kuna shabiki mmoja wa Hamisa, sitomtaja jina, naona sana anakuwa anapita pita kwenye kila posti ambapo yupo Zari the Boss Lady, anakuwa anaandika Michael Jackson, alafu kuna sehemu anakuwa anaandika paka na mstari ya Michael Jackson kwamba Zari anafanana kama kwenye wimbo wa Michael Jackson kwenye ngoma ya Thriller. Si unaipata ile sure kabisa. Kwa maana yake unaona kabisa kwamba mtu kwa huenda hawa timu Hamisa ndio wale wakina Timange pia sana mtaka Michael Jackson. Kwa maana hapana, mimi sina kukumbusha kwamba lakini watu wanamuongea kwamba ana muonekano huu wa Michael Jackson, mara si nini amebadilika, mara akija Bongo anakuwa mtu kwa Zari ni wa aina mbili kama kinyonga, yani akiwa hivi anabadilika.
Newe umo. Mimi kwa nimeshasahau hii kitu.
Kwa hiyo kila mtu anaongea la kwake.
Eti Zari ni aina mbili kama kinyonga.
Kwa anabadilika badilika, yani akienda kwenye kijani anakuwa kijani, akija Tanzania anabadilika tena. Mtali sana.
E bwana, kama ambavyo hebu tumtazame kwanza hapo kwa makini. Wewe kwani Zari unamuona amebadilika kweli sura?
Unajua sometimes mimi naweza kusema hawa hii teknolojia ya masuala ya kamera sometimes inaweza ikakubadilisha rangi kuonekana ni mzuri au kuonekana ni mbaya. Kwa hiyo sometimes ni vifaa hivi vya mzungu, kamera, kila kitu, yani jinsi au picha au kama ni simu nini, ukishapigwa kwa hiyo inaweza ikakufanya kuwa mzuri au mbaya, mnene au mwembamba. Kwa hiyo sometimes vifaa wanavyotumia vinaweza ndo chanzo cha yeye kuonekana tofauti tofauti.
Sasa kwamba Mama T amebadilika sura au ni kamera za Wasafi? Huyu hapa akasema kwamba kama ana masharubu hivi kayaficha na foundation sijui au sioni vizuri, ngoja nikavae miwani yangu jamani. Kwa sababu kwamba akiwa South Africa anakuwa Beyonce, akifika Bongo anakuwa Diva Krause. Hapo anamfananisha na Diva bwana.
Anafananisha na Diva tena, sijui Diva.
Ila kama anakuja kuja kwa Diva.
Diva, si unajua Diva naye aga wanamwambiaga sana, unaona Jedit paka unapitiliza sasa yani, unakuwa vile hivi.
Hata pia Diva akiwa hivi anawazungumza pia ukimzoom vizuri anakuwa anataka kufanana kama Zari Boss Lady. Anakuwa na mapacha hao.
Mimi hapo ndo naisikia kwako leo. Kuna wale hapo nasema kwamba MJ is alive, manake Michael Jackson anaishi. Kwa manake sio mimi, ni comment za watu jamani.
Hii haipo hapa hii.
Hiyo ipo hiyo, nimeiona hiyo.
Kwa sababu kwamba kafanana na Michael Jackson au macho yangu hayaoni vizuri.
Watatu hiyo. Kwa maana yake sio mimi, hizo ni comment za watu kwamba Zari anajedit mpaka anafanana na Michael Jackson. Mwingine kwamba Michael Jackson kumbe anaishi.
Sasa kwamba yani kazeeka vibaya vibaya, halafu kazidisha mkorogo mpaka katoka mustache. Anasema kwamba haya timu yake ni chambeni sasa.
Mpaka mustache imetokea kwenye kwa Zari na mustache.
Mustache ni ndevu za juu.
Ndevu hapa juu. Hatari sana.
Sasa kwamba hii comment irudiwe kwa sababu kwamba sasa nilikuwa natafuta neno sahihi ni ndevu au masharubu. Akasema kumbe ni mustache, yani kabisa nimeangalia kwa makini sijaelewa elewa ana mustache.
Kwamba Zari anaonekana na mustache.
Huyu mwingine sasa kwamba una nini, lakini kapiga surgery kageuka kuwa na kidevu kama kokwa la embe.
Sawa sawa.
Eti kapiga surgery kageuka kuwa na kidevu kama kokwa la embe. Jamani, ila watu kwa kweli.
Hatari sana. Zari ana kazi. Hivi kuna mwanamke wa Diamond ambaye anapitia magumu kama Tanzania kama Zari?
Hayupo.
Shuani. Hakuna. Kina Tanasha haongelewagi hivyo.
Hayupo.
Japokuwa timu Zari wanajitahidi sana na wenyewe kuongelea, lakini hawana nguvu.
Sio Tanzania, duniani.
Ukija kwenye upande wa mahaters wa nani wa Zari, hapo unakuja yaani akija Zari Bongo ndio utaona kumbe Zari ana watu wanaomchukia wengi. Lakini akiwa kule kimya, timu Zari anajikuta wanatawala wenyewe, wanaongea sana. Hasa siwaoni. Mpaka boss wao anaanza kufananishwa na Michael Jackson. Kwa kumbe Michael Jackson anaishi, mara Zari ana ndevu. Sasa jamani, kweli?
Huyu mwingine anasema kwamba yani nimerudia comment kwa sababu kwamba anasemaje? Yani huyo ndo Zari halisi. Kama hamjui ni mbovu, kwamba ni mbovu kajaa, kwamba kama hamjui ni mbovu hatari, kajaa uso kama wewe langu. Kwa sababu kwamba anasema mbona kafanana na Diva?
Kwa tunamfananisha na Diva.
Mbona kafanana na Diva?
Kwa sababu kwamba jamani, huyo sio Zari, tumepigwa. Zari bado yuko South Africa.
Hajarudi. Wazi watu kwamba siku hizi kwamba huyu sio wa kwetu, tumepigwa. Kwamba Zari bado yuko South. Atakuja sasa Zari mnaomtaka. Kwamba sio Zari mwenyewe, tumepigwa.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba yani ukweli huyu mama hayuko na miaka 40, yuko na miaka 50. Sura imekuwa ya kizee. Alafu yuko kama Michael Jackson.
Yaani Diva Michael Jackson, Diva Michael Jackson. Kwa hiyo anafananishwa na watu wawili hao.
Kwa sababu kwamba ni mzuri, ana nyota, mbona hao wanaojiona ni wadogo kiumri waliachwa?
Ni mzuri na nyota yake. Mbona wengine wote wakina Tanasha walipigwa chini? Si wataje tu mmoja tu Tanasha, kwa sababu Tanasha ndo alikuwa na Mondi. Wengine walikuwa tu ni mchepuko.
Kwamba wigi lime chambuka utafikiri la Amina Wabuza. Anasema nyonyi lady my foot, kwamba nyonyi lady my foot. Eti nyonyi lady ndo Zari, ndo Zari Mwingine anasema kwamba kabaki jina tu, umri ushaenda hapo.
Boss lady. Lazari ana kazi sana yani hapo, anaweza kusema mashemeji zangu hata kina kwa chamba kule wa Tanzania mkoje, bora tu akawachambe, maana amezidi. Kila mtu hapa anamchamba la kwake, huyo na mara nini.
Sasa kwamba anataka kuwa Michael Jackson jamani. Kwa sababu kwamba kivipi tena jamani, mwacheni shemeji yangu. Mwingine anasema kwamba mume gani tena jamani, kwa sababu alikuwa anasema kwamba mume wangu alikuwa anajua kwamba Diamond anakuja South Africa na atakuja kuwasalimia watoto.
Alikuwa anajua Kwa maana yake mume wake, kwa ameshaolewa. Watu wanaamini mume wangu ni sio mpenzi wangu, kwa sababu hata yeye akisema kwamba mpenzi wangu kwa umri wake inabidi tu aseme hata mume wangu. Aweza kusema hata mchumba wangu. Sasa Zari anakuwa na mchumba miaka, aseme tu mume wangu na inafaa.
Kwa sababu kwamba mwenyewe hapo ndo kaji brandi, ndo kazidi kuzeeka, yani mashavu sasa. Kwa sababu kwamba wivu mbaya nyie, nenda kwenye kioo jiangalie wewe kama ni mzuri kwanza. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady ni mzuri bwana. Sasa unafiki tuweke pembeni. Kwa sababu kwamba CEO wa college anagawa pads jamani, anasema kwamba ina Mange Voice, nimemuelewa kweli yani.
Kwamba CEO wa college hapa anakuja kugawa pads. Yeah, sasa kwani tatizo ni sikipunga? Unakuta mkataba alionao hapo ni pesa nyingi sana.
Nyingi.
Alafu unaanza kuchukulia poa.
Mwingine anasema kwamba uzee unamfuata kwa kasi. Mwingine anasema kwamba huyu ni kimbofu, kamera zinamtoaga mtoto, kumbe ni Ashaboko. Kimbofu maana yake nini?
Kimbofu ndo nini? Kibofu au kimbofu?
Tu.
Au ni bonge?
Bwana anasema kwamba yuko kawaida, mbona jamani wanafiki sana nyie? Kwa sababu kwamba mlizidi kumsema mashavu kama mimba ya panya, mtoto wa watu kaona anasema kwamba mtoto wa watu kaona inside tabu kweli kweli, so akaenda kujibrand.
Kujibrand kwa kutengeneza nini?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.